Amesikia uchungu umeenda sana. Ametusi, ametusi, ametukana, amechoka. Sasa hana any other option. Akakumbuka, I still have one more option. Hallelujah.
Amen.
You still have one more option. And what was the option? Akasema, nimeishi hapa, nimetukana watu, nimetusiana sana, nimesahau kwamba I still have one option. Let me turn to this gentleman here in the middle. My friends, you still have an option with Jesus.
Amen.
Umejaribu kwingine, wameng'ang'ana, wameongea na askari, asikii. Wamejaribu wale watu wanawachekelea pale, hawasikii. He remembered suddenly, nimesumbuka sana, nimesumbuka huu mwaka. At last nimekuja kwa compound, nimekumbushwa kwamba I still have an option with Jesus Christ.
Amen.
So he tried the other avenues, hakusaidika until he turned to Jesus and he found that Jesus was ready to listen.
Amen.
They want to remind you that Jesus is ready to listen and that you still have a chance with Jesus Christ.
Amen.
Alipopinduka kwa Yesu Kristo, now hapa ndio ananibo, because now I want to see two perspectives of life. This man turned to Jesus and he told Jesus, you know what, Jesus, why can't you save yourself and you also save us? Wewe fanya kitu. We know you have the ability. Fanya kitu, ujitoe kwa msalaba, na sisi pia ufanye kitu hivi, ututoe kwa msalaba, so that we go back to our businesses. We go back to our revolutionary project. Wewe tutoe kwa msalaba, turudie mambo yetu. I want to summarize the perspective of this first revolutionist and say that his perspective was for this world and this life. And so he tells Jesus, Bwana, si unitoe, jitoe kwanza na unitoe niendelee na maisha. His perspective was this life. Nowadays we are dealing with members, with Christians whose perspective is this life. Their perspective is this life. So they want another chance for this life. And they are struggling day and night for this life. Hello?
No.
Bwana asifiwe.
Amen.
You might have come here today, but all your prayers to God are about this life. This man had a request to Jesus. He prayed to Jesus as he told him, you save yourself, save me. Nataka niendelee na maisha Bwana. Nataka nirudi kwa maisha yangu ya kawaida. There are some people whom maybe we've come here today, but our perspective is still in this life. But when he talked to Jesus, Jesus never replied. Akamsnob. Unajua kusnobiwa? Kama hujajua, maybe ghosting. Wanaita hivyo. Kughost. Kuna practicals jioni. But then the other revolutionist, listen, the other revolutionist, he was listening to this man. Na akasikia perspective yake ni this life. And then he said, no, for me, I have a different perspective. And then he also turned to Jesus. And then he told Jesus, mimi hapa nimefika mwisho. So my perspective is different. He tells Jesus, you know what, Jesus? Remember me, not in this life, in the other life.
Amen.
His perspective was on the things of the kingdom. His perspective was on the things that are spiritual. Akamgeukia Yesu na akamwambia kwamba Yesu, mimi siombi kwamba unitoe kwa msalaba. Ni kweli kwamba nasikia uchungu. Naomba tu nipumzishe. Lakini naona kwamba hii mambo imenisumbua, school fees nimekosa semester mbili sasa. Tangu nimefukuzwa nyumbani tangu mzima, sina school fees. Yesu, naomba unipatie. Hakuenda hiyo njia. Alisema hapana, sitaki hiyo. Hadi maisha hata ukinitoa kwa msalaba bado nitashikwa na arthritis na diabetes huko mbele. Kwa hivyo ile kitu Yesu ninaomba ni kwamba badala ya unipatie another chance in this life, I've changed my perspective. Now just remember me in your kingdom. That day, this man, he gave priority to the things of God.
Amen.
And I pray that siku ya leo mmoja tu apatikane miongoni mwetu ambaye amekuja katika hii compound na usiku na mchana anafikirianga na kuomba Mungu kuhusu maisha haya, lakini hajaifikiria kuhusu maisha ya kimbingu. Ambaye anasumbuka sana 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 every time about this life, but they have never asked for things of the kingdom. So this revolution is hiyo siku alifanya uamuzi wa kipekee, akamwambia Yesu Kristo, now enough is enough. I want to put you first. Nataka mambo ya kimbingu yaende mbele. Unajua ile kitu inatusumbua sana haswa vijana, hata kule makanisani, ni kwamba vijana wengi, na nafikiri hawako hapa, hawataki kutanguliza mambo ya Mungu mbele. Everything else takes the priority, takes the precedence. Kila kitu mbele, lakini mambo ya Mungu baadaye. But this man alijaribu hiyo philosophy ya kuweka vitu zingine mbele na ya Mungu nyuma, they failed. Akasema no, enough is enough. Now let me change my perspective. Wacha niweke ya Mungu kwanza na mengine yafanye nini? And when Jesus realized that this man perspective yake imebadilika, I want to submit that for the first time in life, he made the correct decision.
Amen.
Kumbe it is never too late to make the correct decision. Kumbe unaweza kuwa umezunguka maisha yote, umefikia mwisho, unaona kifo hapa, unaona umeisha, you can still make a decision right then. And for us, we do not have to wait at a moment where we are fixed on a cross. It is today in Jesus' name that we can make a different decision.
Amen.
We can say that I've been chasing this in life. I have been chasing this in life. But today I choose to seek the kingdom first.
Amen.
He tells him, no, nimechoka na hii maisha sasa. What I do, Yesu, wewe sasa mimi sitaki unitoe kwa msalaba, nimechoka na haya maisha. Just do this, Yesu. Just remember me in your kingdom.
Kingdom.
Immediately this man told Jesus this word. Immediately huyu jamaa alipokubali tu kwamba yeye ameamua kuweka mambo ya Mungu kwanza, Yesu hakumsnob. Jesus turned to him and he tell him, umesema nikukumbuke nikikuja. Actually he said, remember me when you come. Umesema nikukumbuke nikikuja. Hiyo wakati nikikuja, in the future. Yesu akamwambia, wacha hiyo bwana, acha ujinga. I tell you today. Kumbe Yesu sio mtu wa kesho. Yesu sio mtu wa promises. If you commit your life to Jesus today, then he handles you today.
Amen.
Hamjasikia hiyo bwana. Kwamba ukichagua mambo ya kimbingu leo, basi Yesu anakupokea lini?
Leo.
Leo. Na anakupatia jibu lini? Leo.
Leo.
Naambiwa inaitwa mara pap, mara that that. Huyu jamaa hakusumbuka kama yule mwingine. Yule mwingine hajaijibiwa hadi wa leo. Hakuwaijibiwa. I guess alihangaika kwa msalaba hadi akakufa akiwa very bitter.
Blue tick.
But this other man ambaye alichagua mambo ya ufalme. Na vijana siku ya leo naomba kwamba tuchague mambo ya kimbingu, mambo ya kifalme. Unajua hata ukichagua mambo ya kifalme huwezi kosa ile maneno. Inakuchanga hapo. Hiyo inakutafuta. Wakati ambapo tunachagua mambo ya kifalme. So he chose the things of God, and he prioritized the things of God, and immediately, let me submit this, let me make this statement. Whoever prioritizes the things of God captures the attention of God.
Amen.
Whoever prioritizes God, whoever makes a decision to give God the priority in their lives, that person, he captures the attention of who?
Of God.
Therefore, Yesu akamwambia, I tell you today that you will be with me in paradise. There are times, listen, there are times when Jesus will not bring us down from our crosses. I know that you might not like it when I put it this way, but I just have to. There are times that Jesus will not take us down the crosses that we are in. Huyu jamaa hakutolewa kwa msalaba, but let me ask you, msalaba ni chungu kweli, lakini do you think he continued to feel pain when Jesus told him that he would be with him in paradise?
No.
My brother says no.
Ameambiwa tu nitakuwa nayo kwa ufalme. The fact is that hajashushwa kwa msalaba, lakini bado akiwa hapo kwa msalaba, that sweet promise, it covers all the pain.
Amen.
So there are times that Jesus does not take us from the cross. Kuna mambo ambayo tutaombea na Mungu hata yajibu vile ambavyo tumeyaombea. He will give us better promises, promises of the kingdom.
Amen.
And these promises of the kingdom, they overshadow all the pain, all the disappointments that we have in this life.
Amen.
Wakati ambapo tunamwendea Yesu na tunamwambia kwamba tumechagua mambo ya kimbingu, naye anatupatia ahadi leo ya kwamba ahadi ambazo zina overshadow, zinafunika mambo ambayo ni machungu na mambo ambayo sio ya kupendeza ambayo yanaendelea katika maisha haya yetu. Magonjwa mengine Yesu hatatuponya, atatupatia ahadi ambazo zitatusaidia kuvumilia magonjwa hayo.
Amen.
Disappointments zingine za wazazi, familia hivi, huenda Yesu hataziondoa exactly. He will not take us down from the cross, but he will give us a promise that will enable us to carry through. Na kusema ya kwamba basi nasubiria ufalme huo. Today I want to make a call because I do not want to take any more time than this.